Hello my beautiful people, leo nimewaletea namna kupika chapati za biashara. Kama unavyoona hapo, tumeweka unga kilo 2 kwenye beseni, alafu tutagawa kiasi tu kidogo kwa ajili ya kusukumia, alafu tutaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Then tutakuja kuweka tena na maji ya vuguvugu. Tutakuwa tunaweka kidogo kidogo huku tunakanda kama hivyo unavyoona hapo. Tutaanza kukanda unga kilo 2 tulishaweka, yani alishaanza awamu ya kwanza, alianza na unga kilo 4. Kwa hii kilo 2 hapo ni watu walikuwa wanahitaji tena wengine, kwa nikaamua kufanya video. Huyu ni mama tu wa jirani hapa ambaye anapika chapati. So guys, nikaamua kuwafanyia video ya biashara za chapati. Kama hivyo unavyoona hapo, unga ukishashika maji vizuri, tutaweka sasa mafuta ya kupikia tu kiasi. Hakikisha unga wako usiutoteshe sana, maana unga unatofautiana. Ukishakuwa mlaini kama hivyo, amekanda takriban kama dakika 3 mpaka 4, unga wake ukawa mzuri tu kama hivyo. Akapakaza unga kiasi kwenye meza yake ya kusukumia na akaweka donge lake na kuanza sasa kusukuma donge lake kama hivyo unavyoona hapo. Amesukuma sio nene sana wala sio jembamba sana. Baada ya hapo akapakaza mafuta kama unavyoona hapo, alafu akaanza sasa kukata na kuanza kufunga ama kuzungusha donge lake, vidonge vyake hivyo vidogo vidogo vya baadaye vya kuanza kusukuma sasa chapati kama hivyo unavyoona hapo. Na wakati anasukuma hivyo ama kutengeneza madonge yake madogo madogo, moto wake uko tayari hapo unawaka na ameshaweka frying pan lake, kwa hiyo linaendelea kupata moto vizuri. Kama unavyoona hapo, ameanza kusukuma chapati zake. Umeona anasukuma chapati na kuweka kwenye frying pan lake ambalo tayari lishapata moto vizuri. Ataendelea kusukuma hivyo mpaka atakapomaliza. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, na kuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya kila siku. Na kama wewe sio mpya, wewe ni wa kila siku, na kushukuru sana kwa kurudi na Mungu akubariki. Ataendelea kusukuma chapati zake hivyo mpaka atakapomaliza. Yaani anasukuma huku chapati nyingine inaendelea kuiva. Umeona? Kama unavyoona hapo, chapati zake ziko zinaiva design kama hiyo. Nitaonyesha namna ninavyoipika. Na hapa ni asubuhi kama nilivyowaambia, awamu ya kwanza alikanda unga kilo 4, kandaga kuanzia saa 12 anapika mpaka kwenye saa 2 chapati zinakuwa zimeisha, na anaendelea sasa kukanda unga mwingine ambao ndo mimi hii awamu ni ya pili ambayo niliamua sasa kuja kufilm video. Kama unavyoona hapo, ameshageuza hivyo na kuwekea mafuta kiasi na kuanza kuzungusha. Ikiwa tayari kama hivyo, anatoa anaweka kwenye hotpot, halafu anaweka tena chapati ingine.
Kama bado hujanifollow kwenye Instagram natumia George's Kitchen, TikTok George's Kitchen pamoja na Facebook natumia George Brian. Kama unavyoona hapo kuna sufuria iko hapo pembeni. Hiyo sufuria ina maharage, anauza maharage, anauza na chapati. Kwa kama ukiwa unahitaji maharage unaweza ukaja kula na hapo hapo na chapati, ama ukaja kuchukua kwenda kulia nyumbani. Ndo biashara yake ambayo anaifanya. Guys, nashukuruni sana kwa kuangalia video hii mpaka hapa tulipofikia. Nashukuruni sana kwa support zenu. Nawapenda na Mungu aendelee kuwabariki. Na kama ukitaka niendelee kutafuta video za biashara kama hivi, please nakuomba ulike na ucomment hapo ili nijue niendelee kutafuta video nzuri nzuri za biashara. Na chapati yake iko tayari kama hivyo unavyoona, na atatoa kama unavyoziona hapo ziko tayari. Asante sana kwa kuangalia channel hii na watakia siku njema. Bye bye.